Vitu vingine acha unafiki, tawala, ishi na watu kwa amani. Mama mkwe amekupatia kijana wake, amekuoa, unamsema kwa majirani, unamtukana kwa majirani. Hata kama humheshimu mama mkwe kwa ajili yeye ni mama mkubwa na umri kuliko wewe, mheshimu kwa ajili ya kijana wake. Mheshimu, sio lazima ujibu kwa matusi yake, lazima unyamaze. Hata kama mke hakupendi na unajua hakupendi, nyamaza. Maana hata iweje mtoto wake hawezi kukupenda kuliko mama yake, na mama yake hata kupenda hata siku moja kuliko mtoto wake. Hiyo sahau mwanangu, unajidanganya. Usijifanye haujui. Poteza akilini mwako mawazo ya kufikiri kwamba mamako mkwe atawahi kukupenda wewe kuliko anavyopenda kijana wake. Never. Hiyo ni ndoto ya Farao. Kwa vitu vingine maamuko anafanya, wewe vichukulie kama huvione. Umuheshimu tu hivyo hivyo, lakini uwe mbali naye ili kwamba msikwaruzane, kwa heshima ya mume wako na kwa heshima ya yule mama. Na nyi mama wakwe wengine, Maamuko unakuwa kama ulichanjwa chini ya ulimi. Maamuko hatulii. Vijana wako wanakaa sebuleni kila dakika unapita, unapita unaenda wapi maamukwe? Na dera hiyo. Kweli kabisa. Unajua unakaa kwa kijana wako. Biblia inasema kijana ataacha baba yake na mama yake na kuambatana na mke wake. Sasa wewe unajua kabisa watakuacha. Kisha unaenda unakaa pale siku zote, badala ukae kwa amani unaanza na domo. Mama mkwe, mama mkwe. Mama mkwe, mama mkwe. Upendo usiuingilie, utaumia ndani. Mama mkwe. Maana kuna mama mkwe wengine akipiga ugoro hutamweza. Hutamweza, nakwambia atafanya miujiza kwenye hiyo nyumba. Unaona mama mkwe anaingia kabisa uani na haflash. Mama mkwe. Mama mkwe anakaa sebuleni anaweka mguu juu ya wengine. Anaangalia binti anapita, anamwangalia kijicho, na huyu nani? Mke wa mwanae. Utaheshimiwa saa ngapi? Mama mkwe. Mama mkwe ukienda kwa kijana wako, jua wewe sio mwenye hiyo nyumba. Mwenye hiyo nyumba ni huyu mama ambaye umemkabidhi kijana wako. Kwa hiyo tii mamlaka iliyomo ndani, mheshimu yule mama, maana wewe ndio umekabidhi kijana wako hapo. Mama mkwe. Bahati mbaya sana ukiwa na mama mkwe mchawi au mganga wa kienyeji au mvuta bangi, umemalizika. Angalisho ndugu, usifanye mchezo, kuna mama mkwe hapa nje. Angalisho, ukiwa na mama mkwe anavuta ugoro, uwe makini sana, utashangaa, utaona wazungu wa kila aina. Kila chakula utampigia ni kibaya. Ukimpa maji anakuuliza ni ya bomba ama ya chupa. Mama mkwe. Kijana wake akikununulia nguo mpya, badala afurahie kwamba kijana wangu anajua kulea mke, na anasema mbona mimi hujaniletea? Ni mume wako. Mama mkwe. Na wewe ukishajua kama mama yako ana mdomo, kwa nini unamkalisha kwa? Si mtafutie nyumba, mlipie nyumba mbali. Mama mkwe. Nimemaliza mama mkwe.